Bwana, mabibi na mabwana, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Live Talk. Tuna talk na watu mbalimbali, ikiwa ni wanasiasa, wafanyabiashara wakubwa na wajasiriamali wadogo wadogo. Sisi hatuchagui bwana, cha kwetu cha muhimu sana ni kuomba interview na wewe, ukikubali basi tunapiga story na wewe. Leo kwenye studio zetu bwana, tuko na ugeni mkubwa kabisa, ni ugeni wa waheshimiwa ambao tulikuwa tunaongojea kwa hamu na wako ndani ya studio. Bwana, karibuni sana,
Asante.
Asante.
karibuni sana bwana, tunashukuru sana kwanza, mmevuka milima na mabonde kuja mpaka hapa, sio kitu kidogo kidogo, mpotee njia, lakini tunamshukuru Mungu mmefika ndani ya studio. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu bwana. Mtazamaji anayetuangalia hivi sasa anataka kufahamu nyinyi ni wakina nani na kwa nini mko hapa, vitu kama hivyo. Tukianza na mheshimiwa pale Mama Wilkista.
Mimi niko hapa kwa nafasi mbili.
Ndio,
Nafasi ya kwanza, mimi ni mama mjasiriamali.
ndio, yes.
Nafasi nyingine, mimi ni mama kiongozi, mheshimiwa diwani viti maalum tarafa ya Logoro.
Okay.
Ndiyo.
Na madam pale,
Mimi kwa majina naitwa Jacqueline Mwita Mnyanya, ni diwani wa viti maalum tarafa ya Lololo, halmashauri ya wilaya ya Serengeti.
ndio, halmashauri ya wilaya Serengeti.
Niko bado naendelea, niko hapa kuwawakilisha vijana pamoja na wakina mama katika nafasi ya udiwani wa viti maalum,
Yes. Okay. Kwa hiyo wewe ni diwani mwakilishi wa vijana
vijana pamoja na wamama, kwa sababu umri wangu upo kwa vijana, lakini pia ukiangalia nipo katika upande wa kina mama.
na
Ndio.
Okay.
Labda mimi ningependa kuuliza swali moja, kiongozi wangu, tunapozungumzia diwani viti maalum huwa mnamaanisha nini?
Unapozungumzia diwani viti maalum ni kwenye ule mgawanyo wa asilimia.
Ndio.
Wanaume wanakuwa na 7%, sisi wanawake tunakuwa na 3% ambayo huwa ni nafasi ya upendeleo.
Tatu.
Ndio maana tunaitwa viti maalum, maana sisi kura zetu tunapigiwa ndani ya chama na yule diwani wa kata anapigiwa na wananchi. Kwa hiyo ndio tofauti yetu kuitwa viti maalum kwa sababu ya ule mgawanyo wa asilimia.
Maalum. Okay, asante sana. Mwanasiasa amekuwa ni mtu kama anapokuwa ndani ya chama siku zote ni kama chakula ambacho kinatengwa mezani, lakini mwisho wa siku kinaenda sehemu husika. Umeona? Kwa hiyo mwanasiasa sisi tukijaribu kumchanganua ni mtu ambaye leo yuko katika chama hiki, lakini kesho kutwa yuko katika chama hiki.
Anabadilika.
Je, sisi kama au mtu ambaye anayekufuatilia wewe kama wewe ambaye ni mfuasi wako ambaye alikupigia kura, je, kwa wakati huo mfuasi wako atakuwa anabaki katika upande wa mwanasiasa au atabaki katika upande gani?
Ni kweli mwanasiasa anabadilika, lakini kikubwa huwa tunaangalia sera, chama kipi kinauzika na sera zake.
Okay.
Kina mashiko gani?
Tunaangalia sera zenye mashiko, zenye ujazo, ndio kinapelekea mtu usimamie upande gani. Na jambo lingine tunalitumia kwenye siasa huwa ni muhemko wa kisiasa. Ukiangalia kama hapa wilayani kwetu mwaka 2015 tulikuwa na muhemko.
Ndio.
Kwa hiyo ni muhemko unakuwepo tu, yani watu fulani wanakuwa maarufu, kunakuwa na muhemko wa kisiasa.
Okay. Ni mtu gani ambaye aliwavutia mpaka mkajiingiza kwenye mambo ya kisiasa katika safari hii ya siasa?
Mimi kwanza kitu kilichonivutia mpaka nikaingia kwenye siasa, nimezaliwa yani familia yangu ikiwa kwenye mambo ya siasa, maana aliyenilea amekuwa ni mwenyekiti wa kijiji. Pia somo nilokuwa nalipenda sana ni civics na history pamoja na English na Swahili. Kwa hiyo ni masomo ambayo kabisa yalionyesha kwamba ndoto yangu itakuja kuwa ni mwanasiasa.
Mwanasiasa.
Pia Kupitia hiyo ndoto yangu nimejikuta sasa nilipomaliza masomo Shinyanga nikaja nyumbani Serengeti.
Tunazungumzia masomo ya art.
Ndio.
Nikajikuta sasa navutiwa na sera za Chama cha Mapinduzi.
Na
Sasa shida inapokuja labda kutengeneza miundombinu, diwani kama diwani hana pesa yake mfukoni ya kutengeneza barabara au daraja au kujenga shule.
Ndio.
Ile pesa inatoka serikalini, na ile pesa ya serikalini sio kwamba kile utakachokiomba ndicho utakachopewa.
Ndio. Pewa.
Mfano, unaweza ukapitisha bajeti ya miundombinu hapa wilaya ya Serengeti ikaonekana labda ni milioni 400, ukatuma ombi TAMISEMI, majibu yakaja TAMISEMI pesa iliyopo ni milioni 250. Huwezi ukakataa kupokea, itabidi upokee ufanye kitakachowezekana.
Kinachowezekana.
Patakaposalia basi sasa wananchi wanataka wewe kama diwani, wanaweza kuambia diwani, barabara hazipitiki. Lile jambo ndio diwani unatumia mawazo ya wananchi, unaweza ukalifikisha sehemu husika, inaweza litekelezeke au lisitekelezeke.
Usitekelezeke.
Sasa wananchi wanaona kama wewe ulidanganya.
Unajua ya ni kweli.
Mfano kama nchi yetu sasa hivi tunaelewa kabisa kumekuwa na majanga mengi, ikiwemo korona, tumepata msiba mkubwa wa kitaifa. Hizo ni pesa ambazo zinatumika nje ya nini, ya bajeti.
Budget ya.
Kwa hiyo kuna vitu pale lazima vitapwaya. Kwa hiyo wananchi inabidi wapate sana elimu ya siasa.
Oh,
Alafu ukiangalia kama sisi madiwani tumeapishwa ni mwezi wa 12, lakini leo hii ni mwezi wa 4, mtu anakwambia hivi, mbona hamtufanyii hiki, mbona hamfanyi hiki?
ndio.
Unaona, mpango wa serikali hauendi haraka kama wanavyofikiria wananchi.
Okay.
Mambo yanaenda hatua kwa hatua.
Kwa hatua. Mama, na swali lingine tena ambalo nataka nikuulize. Unawezaje kumaintain siasa na familia alafu pia una biashara?
Uwezo wa kumaintain ninao, sababu swala la siasa sio kwamba ni swala ambalo nafanya kila siku. Mfano kama kuna mpango kazi tunaofanya kila mwezi, nina ratiba za mpango kazi, natembelea vijana, kina mama, miradi ya shule, maeneo mbalimbali ndani ya tarafa ya Rorya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kupitia ule mpango kazi wangu nina ratiba, labda tarehe 15 nitakuwa labda mfano Matare, hiyo siku nitaitenga, nitaanza labda ziara yangu saa 7, naenda Matare, kipindi kingine saa 8, kingine saa 10. Siku hiyo itakuwa imeisha. Na nyumbani, majukumu yangu ya nyumbani naweza kuyakava kwa sababu mimi ni mama mwajibikaji.
Ndio.
Kazi za pale nyumbani huwa nadamka asubuhi, naweka mambo sawa sawia, naenda kwenye biashara. Pia upande wa biashara yangu nina msaidizi, nikiwa sipo anasimamia pale na kitabu changu pale cha kuweka stock, mauzo.
Ndio.
Kwa hiyo akiuza ananiandikia, mimi nikija naangalia stock yangu naoanisha na mauzo, mambo yanaenda sawa.
Sawa.
Kwa hiyo najikuta na kava vyote.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi imelenga kuwawezesha vijana hususan katika masuala ya ufundi, kilimo, sawa, ufugaji pia na mambo yote ya tehama. Nyinyi kama nyinyi na wewe kama kijana, mimi najua ni sekta yako kabisa imekugusa. Wewe kama wewe umejipangaje katika wilaya yetu hii ya Serengeti namna ya kuwakomboa vijana ili waweze kujikita katika masuala ya kiufundi, ya ufundi, kilimo, ufugaji na masuala yote ya tehama? Umejipangaje kuwakomboa vijana?
Kwanza kabisa nina mpango kazi wangu tayari nimeshaandika, nishapeleka nakala ofisini, katibu wa chama mpaka mkoa.
Safi kabisa.
Pia Huwa nafanya ziara za kuhamasisha vijana kuunda vikundi ili wanufaike na ule mkopo. Basi mimi huwa nafanya kazi zangu za kuhamasisha, mfano nimeshatembelea kata ya Machochwe, kule nimekutana na kikundi cha bodaboda, nimekutana na kikundi cha wavunaji wa asali.
Ndio.
Nimeongea nao wakaniambia changamoto inayosababisha mpaka wameshindwa kufungua akaunti, nikawa nimewaelekeza na tayari kikundi cha nyuki kimeshapata utaratibu wote na kimeomba mkopo na kimekaguliwa, ila hichi kikundi cha bodaboda bado wako kwenye usajili wa katiba.
Ndio.
Pia nilikwenda Mbalibali, pia nilikutana na vijana wenyewe wanahusika na mambo ya kilimo na mambo ya kuzuia tembo. Au pia tuliongea nao wakaniambia hawajasajili. Nimewashauri wasajili, baada ya kusajili watume maombi ya halmashauri ili kusudi wapate huo mkopo. Kwa hiyo mimi najitahidi sana kwa hizo kata tu mbili nilizozipitia,
Ndio.
naamini kwa yale niliyoyatoa kule wakifuata maelekezo niliyowapatia watanufaika na huu mkopo. Kwa hiyo ni mojawapo ya ajira kwa vijana watakuwa wameipata. Kwa hiyo kata zilizobaki nitaendelea hivyo hivyo, kwa sababu msiba ulitokea katika nchi yetu, isingekuwa vizuri kuendeleza ile ziara, niliivunja, lakini nitaendelea na ziara.
Okay, bana, swali lingine nataka nikuulize. Ilani ya Chama cha Mapinduzi pia imelenga namna ya kukuza uchumi wa kisiasa, lakini pia na miundombinu ya uwezeshwaji na uwezeshwaji wa viwanda na kutenga maeneo ya kufanya ya kumwezesha mkulima. Nyinyi kama nyinyi na wewe kama wewe kijana, mmejipangaje katika hili swala zima la kumwezesha mkulima katika wilaya yetu ya Serengeti?
Katika wilaya ya Serengeti naona kuna pembejeo zilishaingia na sasa hivi wakulima wanagawiwa bure kwa ajili ya kilimo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, serikali inatusaidia, na hilo siwezi nikasema eti sijashuhudia, nimeshuhudia.
Kuna hizi mbolea zenye nembo ya Yara.
Okay. Kwa hiyo upo mkakati ambao tayari serikali
Serikali
Na unaendelea.
unaendelea.
Ndio.
mbolea kwa kila kata.
Okay.
Viongozi wangu na maswali kadha wa kadha ambao pengine nataka mnielekeze. Swali langu la kwanza nataka niwaulize katika wilaya yetu ya Serengeti, kama mlivyo viongozi, ni viongozi wa halmashauri yetu hii ya wilaya Serengeti, pia katika mkoa wetu wa Mara tunazo tamaduni na mila na desturi ambazo wengi wetu tunaziita ni desturi au mila potofu, ikiwemo ukeketaji, ndoa za utotoni, unyanyasaji wa kijinsia.
Mwanamke ana thamani kwenye jamii.
Na nyie mkiwa kama kina mama ambao pengine ndio mnachukua asilimia nyingi ya kunyanyaswa, tuseme vipi kama viongozi pia serikali imejipangaje katika halmashauri hii ya Serengeti kukabiliana na tatizo hilo?
Sisi kama kina mama tuna kampeni ya kutokomeza vitendo vya uonevu, unyanyasaji wa kijinsia. Mfano kama swala la ukeketaji, huwa kuna kampeni tunafanya, maigizo, kuelimisha jamii, kuonyesha kwamba tendo la ukeketaji ni tendo la unyanyasaji dhidi ya mtoto wa kike.
Ndio.
Na masuala ya ndoa za utotoni pia tunahamasisha. Kama jana tulikuwa na kongamano na AMREF, walikuwa wamekwenda kijiji cha Mbirikiri, kata ya Sebeko. Tulikuwa pale, tulikuwa na maigizo kuonyesha ndoa za utotoni na athari zake.
Ndio.
Kwa hiyo tunatumia njia moja au nyingine kuelimisha jamii, kuonyesha kwamba mtoto wa kike sio kitega uchumi, na mtoto wa kike ana thamani, anahitajika asome, apate haki zote za msingi kama mtoto wa kiume.
Ana thamani gani katika jamii?
Mwanamke anaweza, hasa katika jamii yetu ya mkoa wa Mara. Ukiangalia familia zilizo nyingi, wanawake ndio wanaosimamia.
Ndio.
Wanaume wengi kazi yao kucheza karata, drafti, bao.
Mwanamke ndio uhangaike, uende shamba, utafute mboga, uje upike. Yaani baba yeye ni kuingia anakula na kuendelea.
Katika mimi sio mwenyeji sana, lakini nimefuatilia mkoa wa Mara una desturi ya kitu kimoja kwamba mwanamke kama mwanamke anakuwa hana nafasi na hana kauli katika zile koo, na hususan mwanamke hana nafasi pia hata katika uongozi. Nyinyi kama nyinyi tayari ni viongozi, hii changamoto mliwahi kukumbana na hii changamoto katika safari yenu labda ya kisiasa?
Ni kweli huwa kuna mfumo dume unaendelea kwenye baadhi ya jamii, japokuwa sio jamii zote, lakini kwa sasa jamii zinaendelea kuelimishwa, inabadilika. Ukiangalia kama kipindi hiki cha uchaguzi uliopita, kuna wanawake walijitoa, waligombea ubunge, udiwani, na walipata kura zao japokuwa hazikutosha, kuonyesha kwamba jamii inaendelea kubadilika na wanaendelea kuamini wanawake.
Ndio. Ipo kauli inasemekana kwamba sitoweza kuzungumza sana, lakini ipo kauli ambayo iliweza kutrend kipindi cha nyuma cha uchaguzi kwamba kuna mwanamama mmoja alikuwa akigombea udiwani katika wilaya hii, lakini kwa bahati mbaya akakutana na wazee wa hapa, akamwambia kama huwezi, yani kamwe hata ukitumia pesa kiasi gani huwezi kutoboa. Yani hii inaonyesha ni dhahiri kwamba wazee bado hawako sambamba na kina mama kwa sapoti kwa namna moja au nyingine ya katika nyanja zote za maendeleo. Kwenu nyinyi, yani kwenu hizi kauli zinazo trend zilikuwa zinawapelekea katika, mnakuwa katika hali gani ikiwa kama nyinyi ni viongozi wa kike na pia yule alikuwa ni mwanamama kama nyinyi?
Mimi ngoja hapo niwasaidie kitu kimoja. Yule mama aliingilia mlango ambao sio. Ina maana angelikuwa mlango sahihi angeweza kupita. Kwa sababu mlango aliokuwa sasa hivi imekuwa ni visingizio kwa wazee, ionekane wazee hawataki wanawake waongoze wilaya Serengeti.
Njia.
Hili jambo ni uongo, kwa sababu ukiangalia Tarime imekuwa na mbunge mwanamke ambaye ni Esther Matiko.
Bunda.
Sasa hapana, Bunda ni Esther Brian.
Si ndio na Bunda pia.
Sasa hebu uangalie leo Serengeti mtu anakuja kwa sababu ameshindwa, anaamua tu kusema kwamba wazee walinikataa. Walimkataa kwa sababu walijua kule hakuna mafanikio. Chama bora Serengeti bado ni CCM kwa sababu imefanya kazi nzuri sana. Ukiangalia hayati John Pombe Magufuli amefanya kazi nzuri sana, alikuwa ametekeleza ahadi za Chama cha Mapinduzi zilizokuwa kwenye ilani. Kwa hiyo waliona hakuna namna ya kuendelea tena kulibadilisha jimbo liende upinzani, na pia tulikuwa tumeshapita kwenye changamoto ya upinzani. Mbunge aliyechaguliwa kwa mara ya kwanza kabla ya kurudi CCM alikuwa ni upinzani, hatukupata maendeleo kupitia pale, tukawa tumejifunza. Sasa leo mwanamke anakuja anatokea kule kule ambako tuliteseka. Wao unadhani ni virahisi kweli aje kupata tu madaraka kwa staili hiyo? Kwa hiyo aliona yeye apitie tu njia kusema wazee wamemkataa. Hapana, ingelikuwa hivyo tusingekuwa na diwani wa kata ambaye ni mwanamke Helena Chacha
Okay.
Labda kiongozi wangu, mimi hapo naweza nikakuuliza swali moja. Katika maelezo yako nimegundua ya kwamba inawezekana yule dada hakupitia mlango salama.
Yes.
Labda hapo ina maana ni kwamba Tanzania hatuna demokrasia mpaka kule kuwe kama sio mlango sahihi fulani hivi au
Nimesema sio mlango sahihi kwa sababu sisi tayari tulikuwa tumeshailamba sumu. Sasa kama umelamba sumu umeponea chupuchupu, utarudi tena kulamba ufe, inakuwa ni ngumu. Na ndio maana sasa nimekwambia mlango sio sahihi, kwa sababu tayari tulishaionja joto ya upinzani tukateseka na hatukunufaika chochote. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia alitokea mlango sio sahihi. Mlango sahihi ni Chama cha Mapinduzi.
Viongozi wangu, mimi nilikuwa na swali pia katika wilaya yetu ya Serengeti. Nimejaribu kutembelea katika shule zetu za wilaya hii ya Serengeti vijijini, hasa katika shule zetu za serikali, shule za msingi.
Shule za msingi hususan.
Wanafunzi wengi wanapenda kusoma kwa shifti, wengine wanasoma mpaka saa 6, wanaenda nyumbani, wengine wanarudi. Pia wengine wanakuta dawati moja watu wamekaa 7, 8, wengine wanasomea chini. Nyie kama serikali ya halmashauri ya Serengeti, hilo mmeliweka katika mpango gani Kukomeza au kulisaidia ili ishe katika
Na kingine nataka nigusie, niliwahi kutembea pia katika kijiji kimoja, wazazi wa kule wakawa wanasema wao wanajitolea madawati, wanajitolea matofali, wanajitolea yani 75% kujenga shule wao wanahusika. Lakini cha kushangaza bado serikali imekuwa yani wakawa wanaijaji serikali sasa, wakawa wanajaji kwa nini serikali inashindwa kutupush kwa hapa tulipofikia, ili hawa watoto wetu waendelee kusoma katika mazingira mazuri. Hii imekuwa ni changamoto na siongei kwa sababu nimeshuhudia wazazi kule wakiwa wakilalamika katika kata huko vijijini, huko mtu anachangia huko tena wanaambia bwana tulete hichi tulete hichi tulete hichi, lakini mwisho wa siku serikali inakuwa haisupport kile ambacho mwananchi anachokifanya. Nyinyi mmejipangaje au nyinyi mnalizungumziaje?
Mimi kwa jinsi ninavyoelewa mpango wa serikali, wananchi wanajenga boma, baada ya hapo serikali inapaua. Sasa sijui hayo ni maboma yapi ambayo hayajapauliwa, kwa sababu hata hivi karibuni kuna baadhi ya vifaa vya ujenzi vilikuwa kwa halmashauri viligawiwa kwenye baadhi ya kata, na vile vifaa vinakuja ni kwa awamu. Ila mpango ni kwamba wananchi wanainua boma, serikali inapaua.
Kwani jukumu la kujenga shule ni jukumu la wananchi au la serikali?
Ni sehemu nyingine tutasema inaweza kuwa kuna sehemu ni jukumu la serikali, lakini hapo ni kutaka kusaidia angalau kuwe na wingi wa mashule, kila kata iwe na shule yake, angalau hata shule moja au mbili, kusaidia wale wanafunzi kutembea mwendo mrefu kwenda kutafuta shule, kusoma kwa mrundikano kama hivyo ulivyosema kwamba ulikuta watoto wanakaa chini. Kwa hiyo serikali ikisema eti kila kata ijenge shule mbili au tatu inakuwa na ugumu. Ndio maana inaomba wananchi mnainua maboma inakuja kupaua, ili kusaidia wanafunzi wasisome kwa msongamano, kutembea mwendo mrefu. Kwa hiyo kila kata mnafanya jitihada za kupata maboma kuwasaidia vijana wetu.
Na swala la madawati, linaendelea kufanyiwa ufumbuzi kwamba kuna baadhi ya madawati nilipita yanatengenezwa pale halmashauri. Hata wenyewe mkienda leo utakuta pale mafundi wanaendelea. Kwa hiyo pia huwa hata NMB wanatusapoti. Juzi nadhani wamepeleka madawati baadhi ya kata. Kwa hiyo hizi changamoto za muda kidogo wananchi itabidi wavumilie, lakini sisi pia tunajitahidi, hatupendi hiyo hali watoto wakae chini.
Nilikuwa hapo kwa Madam Jacqueline, mimi kwa kuwa ni diwani katika viti maalum swala la vijana pia kina mama, mimi nataka nibezi kati ya vijana. Naamini wewe umekaa katika wilaya yetu ya Serengeti vijijini, mjini pia umeshatutambua vijana tukoje katika wilaya hii.
Kwa hiyo na mambo nayoyapenda kwa vijana, napenda vijana wengi wajishughulishe, maana ajira zipo ni nyingi. Kama huwezi kuendesha bodaboda, unaweza ukaenda pale sokoni ukanunua vitu kwenye duka la jumla, ukaja ukawa unazunguka kwenye mtaa unauza kwa rejareja. Hicho kitu nakipenda sana. Haya, ukija hususani pia kwa watoto wa kike, unaweza hata ukaenda hata sehemu ukaomba msaada kwamba mimi na shida. Hata sisi madiwani wa kike tuko, unatufuata unatuambia mimi changamoto nilionayo labda nahitaji, nimeishia labda form 4, lakini uwezo wa kuendelea na shule umenikosa labda, au nimefeli, nahitaji niwe na fani. Unaweza ukatufuata tu, sisi ni madiwani, tutakaa pamoja tukuchangie chochote, angalau hata ukasome mambo ya cherehani upate nini ajira yako. Alafu kitu kingine ninachokipenda kwa vijana ni pale ambapo yani kijana anakuwa anamsaidia mama kazi. Sasa umeshakuwa kijana, sasa hutaki hata kumsikiliza mamako, unasema mimi ni mtoto wa kiume. Sana sana watoto wa kiume wanapenda kunyanyasa wazazi wa kike, hawezi hata kutumwa maji. Na wakati sasa hivi Mtoto wa kiume na wa kike wote ni sawa, na ndio maana unaona watu wengi wanalilia kuwa na mabinti, kwa sababu ukiwa na mabinti ukamsomesha utakula vya mkulima, utakula na vya kijana. Lakini sasa ukiwa na mtoto wa kiume ameoa, utakula tu vya kwake, mkamwona kwao anapeleka. Kwa hiyo sasa hivyo ni vitu ambavyo tunavifurahia kwa vijana wanafanya. Kwa hiyo niwashauri vijana wenzangu, tujikite kwenye mambo ya kujiajiri, tusipende tu ajira za kuajiriwa. Kwanza ajira ya kuajiriwa ni ngumu sana, biashara ni nyingi. Unaweza ukauza uji, unaweza ukauza karanga na maisha yakaenda. Kwa hiyo tusipende tu kuanza kuajiriwa hata na serikali.
Ni kweli.
Hata wako wengine wamemaliza vyuo, fanya biashara. Kama una mtaji, jikusanyeni watano, ombeni mkopo. Huo mkopo utawasaidia.
Bwana, ulikuwa nasi katika Live Talk leo. Tulikuwa tuna wageni wetu kama mlivyoweza kuwasikia, wameongea mengi na wananchi wameweza kusikia kilichozungumzwa dhidi ya viongozi wetu. Lakini mbali na siasa, wao ni wajasiriamali, ni wafanyabiashara, lakini kila mmoja ataongea, ataelezea anafanya biashara gani na tutampa namna atakavyojielezea kuhusu biashara yake.
Atukaribishe.
Yes, awakaribishe wafanyabiashara wenzake na pia watu wanaotufuatilia. Kama unahitaji kitu kutoka kwa mama, kama unahitaji kitu kutoka kwa dada, basi ni wakati wako hivi sasa kupata kile ambacho unachotaka kukipata kwa watu hao. Bana madam, karibu, ni wakati wako sasa.
Mimi najishughulisha na biashara ya matunda. Matunda yenyewe huwa nauza kipindi cha msimu. Ukiwa umefika wakati wa maembe, huwa nachukua maembe majita napeleka Kenya.
Yes.
Alafu pia ukifika msimu wa machungwa na malimao, huwa nachukua kwenye wilaya yetu ya Serengeti, vijijini, mfano kama Mabuli, Mosongo huko Nyamatoke, Kisaka, Getamome, huko kote huwa nachangia Nyamatare, huwa napenda kuchanga kwenye wilaya yangu. Na kama anakuwa amepungua huwa nafuata mpaka Ukerewe machungwa. Kwa hiyo
Okay, sasa na kama mtu anahitaji kupata labda kuachana na hilo soko lako la nje, labda ni mtu anahitaji kupata bidhaa kutoka kwako, anakupata kwa labda namba za simu au anakupataje pataje?
namba zangu za simu ni 07 63 84 71 00.
Sawa kabisa.
Madam, mimi nikupe nafasi uongee neno moja kwa wananchi wa Serengeti.
Mimi niseme tu kwanza napenda kuwashukuru kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi, maana kwa sasa hapa nipo ni kwa ajili yao wao, bila wao mimi nisingekuwa hapa. Kwa hiyo nawashukuru wamama wote wa wilaya Serengeti, nawashukuru kina baba kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi na kutupa ridhaa ubunge, urais pamoja na madiwani wetu wa kata.
Mimi nakutabiria siku moja utakuja kuwa mbunge wa simalizie.
Asante, nashukuru. Na iwe hivyo kweli.
Amina. Mtazamaji anayetuangalia hivi sasa anataka kufahamu, mama, wewe unajihusisha na biashara gani na unapatikana wapi? Ikiwa naye anataka kupata bidhaa kutoka kwako, anakupataje pataje? Wewe utaachia namba zako za simu, atafahamu kila kitu.
Location.
Mimi napatikana soko kuu la Mugumu, kibanda namba 100. Nauza pale kanga, vitenge, neti, mablanketi, nguo za jinsia zote ke na me. Na pia nimetoa ajira kidogo kwa vijana, wanaenda minadani, wanauza kule uniform na bidhaa zinginezo.
Okay. Sawa kabisa. Na
Kwa mawasiliano ni 0766 42 48 45.
Na hiyo biashara yako unafanyaga jumla na rejareja au kweli?
Ndiyo, kama neti huwa nauza neti za jumla na rejareja. Nimeanza kwa mfumo huo, lakini mpango mkakati uliopo nataka nibadilishe hiyo biashara yangu iwe ya jumla.
Jumla kabisa.
Ndiyo.
Okay, basi tunakuombea kila la heri. Tunajua kabisa matarajio yako.
Asante.
Yatatimia.
Labda tu atoe neno kwa wananchi pia.
Asante. Neno langu kwa wananchi, kwanza nipende kuwashukuru wananchi wa Serengeti kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi. Pia jambo lingine ni waombe wasikose kuwa wanafuatilia redio yetu ya Serengeti TV kwa ajili ya kutangaza biashara zao, wasifu wao, muda wote wafike Serengeti TV
Yes. Safi kabisa. Wanakaribishwa TV, kila kitu kinapatikana hapa, matangazo nini, kila kitu kinapatikana hapa.
ya kadi za harusi, designer, printer.
Yes.
Kwa hiyo wakaribie
Yeah.